Ususi wa nywele unajulikana kama kazi inayofanywa na wanawake pekee, lakini kauli hii imeonekana kukanushwa na baadhi ya vijana ambao wengi wao wamedai kutopata ajira hata baada ya kuhitimu masomoni. Katika eneo la Mayanja, kaunti ya Bungoma, nimekutana na mwanaume mmoja raia wa nchi jirani ya Uganda, kijana ambaye alisomea taaluma ya ualimu na hatimaye kuamua kufanya kazi ya ususi baada ya kazi ya ualimu kugonga mwamba.
Mimi nilisomea shule inaitwa Bumbo Primary, Uganda kule, nikamaliza, nikaenda high school, nilisomea Makale Parents Senior Secondary School, nikamaliza, nikajoin Nyondo TTC, nikamaliza, lakini nikakaa roho yangu haikuwa napenda hiyo kazi ya walimu, ngalau nilimaliza, nikaenda kuchukua hii kosi ya hairdressing ya kusonga, kwa sababu nilikuwa naomba Mungu anisaidie nikuwe nafanya kazi ya kuingiza pesa kila siku, na nikaona hii kazi ni mzuri kwa sababu haina wengi.
Aidha, kazi ya ususi ameifanya kwa miaka 3, yaani miwili nchini Uganda na mmoja nchini Kenya. Sababu kuu ya kuja na kufanya kazi hiyo humu nchini ni kuwa thamani ya shilingi ya Kenya ni ya kiwango cha juu ikilinganishwa na ile ya Uganda. Vilevile amedai kuwa wanawake wengi humu nchini wanapenda kusuka nywele zao.
Hii kosi yangu nimefanya kwa muda. Kitu kani ilifanya mimi nikakuja hapa Kenya? Kenya ni nchi nzuri, wanakaribisha kila mtu na unafanya kazi yako kwa bidii na kila mtu anafanya kazi yake. Na mimi sana sana nikapenda hii kazi ya hairdressing hapa Kenya. Wamama hapa Kenya wanang'ara, na nikiangalia tu vizuri kwa African countries, Kenya wako number 1.
Kufanya kazi karibu na vituo vya mafuta ambapo amedai kuwa huwapata wateja wengi maeneo hayo. Hata hivyo, msusi huyo ametaka vijana wasiokuwa na ajira kujiunga naye, kwani cha maana ni kupata fedha za kujikimu maishani.
This is my friend and this place is called Manoa Mayanja Vitungu, Manoa Filling Station, Petrol Station. Huyu ni rafiki yangu, amesoma amemaliza, lakini hana za kwenda mbele. Ndio nimemwambia hii ni pesa itakupeleka hata university. Utafungua saloon, utafungua kinyozi. Mimi niko na shamba eka 2, niko na plot 6. Saa hizi nataka kumwaka material, nianze kujenga permanent house. Permanent house. So my friend, nataka nikufunze hii kazi. Baba wako ameng'ang'ana, umesoma umemaliza. Ukifanya hii kazi utaandika wafanyakazi. Mimi niko na saluni mahali kunaitwa Kimilili. Sasa nataka kufungua hapa na niandike tena wasichana. Lakini kazi ukianza, anza polepole na Mungu atakuinua. So my friend, shika. Sasa hiyo ukitaka ionekane vizuri unaweka across hivi. Nataka uweka across ikae hivi. Unaona? Black and maroon. Wacha nione kama umeshika. Hebu weka cross tuone. Alafu na ibalance. Yes. Kijana wangu sasa amejua. Balance.
Kama kawaida, hakuna kizuri kisichokuwa na kasoro. Kijana huyo anapitia changamoto si haba, ambapo amedai baadhi ya wanadada wanaokuja kusuka nywele zao pale huwa hawataki kulipia huduma hiyo.
Ni challenge zenye tunaweza pata hapa. Mtu anaweza kuona kama mwanaume unamsonga nywele unamaliza na anakataa kulipa pesa. Sasa mimi nadiru na kanjo. Mimi mtu asiponipea pesa napikia kanjo. Kwa sababu pia mimi vile niko hapa ushuru paka nalipa.
Mercy Wangila, habari za CGN.